Vijana wanaunda idadi kubwa sana ya raia wote ulimwenguni, na kila siku tunapata kizazi kipya, na kwa sasa tunaona kizazi ambacho kiko pale nchini Kenya kinafahamika kama Gen Z. Gen Z wapo takribani ulimwenguni kote. Ushiriki wa vijana katika siasa kutoka eneo moja hadi jingine uko tofauti tofauti. Hali iko tofauti kwa hapa Tanzania ambako ushiriki wa vijana ni mdogo, japokuwa mipango na mikakati inayowekwa kuhusu vijana ni mikubwa na ipo kwa kiwango cha hali ya juu. Kupitia Dira ya Taifa ya mwaka 2025 2050, takriban asilimia 80 inazungumzia mipango ya kumwinua kijana, mipango ya kumwezesha kijana. Lakini kijana anaweza vipi kushiriki katika mipango hii? Na mipango hii inaingia katika michakato ya kisiasa. Nchini Tanzania tunaona idadi ndogo sana ya ushiriki wa vijana wengi katika masuala ya siasa, ambao wengi wanajikita katika kutafuta pesa, wakizani kwamba huko ndiyo purpose kubwa ya kuweza kutimiliza haja za maisha yao, wakiacha siasa. Sasa siku ya leo niko na Bwana Edwin Mashayo, ni mwanzilishi wa jumuiya ya wapinga rushwa pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambayo inafahamika kama Combined Effort Organization Against Corruption. Hii ni episode ya 13 ya Uchaguzi Unleashed, tukidadavua ushiriki wa vijana katika masuala ya siasa. Bwana Edwin Mashayo, nice to have you my brother. Na vijana ndani ya The Walking Bridge na Uchaguzi Unleashed wanatarajia kujifunza mengi kutoka kwako tukiangazia swala hili la vijana. Kwanza ningependa kukaribisha uweze kutueleza vile ambavyo wewe unatazama ni kwa nini ushiriki wa vijana katika siasa ni mdogo.
Asante sana ndugu mtangazaji, nafurahi sana kwa kupata fursa hii. Awali ya yote swali lako ni zuri, lakini yatupasa pia kuelewa kwamba siasa ni nini na siasa iko katika ukubwa gani au kwa upana gani.
Naam. Ndio.
Na siasa katika hali ya kawaida inaanzia katika taasisi ya awali kabisa ambayo ni taasisi ya awali kabisa huwa ni familia au wengine wanasema ndoa. Sasa pale kunakuwa kuna siasa zake. Lakini pia taasisi nyingine inakuja kwenye mataasisi kama mashirika, makampuni, kote huko kuna siasa za waajiri.
Kuna siasa. Yeah, sure.
Zinaitwa hizo unasema ni
Office politics.
organizational politics.
Yes.
Lakini pia hata makanisani kuna siasa zake, ndio maana inaitwa unasema church politics.
Okay.
Kwa hiyo neno siasa kwa kweli ni pana. Lakini natumaini wewe unavyohoji hilo swali lako unazungumzia katika hizi
Yeah, ninaongezea katika siasa za uchaguzi.
siasa za uchaguzi. Sasa kwa nini huyu kijana anakuwa sasa ashiriki?
Yes.
Lakini huyu kijana sasa anakuwa hawezi kushiriki vizuri kwenye siasa. Lakini sasa swali lako mtangazaji, naona wewe umesema idadi kwamba vijana hawashiriki, lakini mimi nataka niseme sio kwamba hawashiriki, ushiriki wao ni mdogo.
Ushiriki wao ni mdogo. Mdogo, yes.
Kwa sababu ni idadi.
Kwa nini ushiriki wao ni mdogo?
Wako vijana ambao tayari wanashiriki na tumewaona.
Ndio.
Tumewaona wanashiriki na wanafanikiwa, na mifano pia ipo.
Na mifano unaweza kuitoa?
Lakini sasa nachotaka kusema ni kwamba kwa nini hawashiriki? Hawashiriki kwa sababu kubwa zifuatazo.
Ndio.
Sababu ya kwanza ni sababu za kiuchumi, au naweza kusema ni uchumi na teknolojia.
Ndio.
Tutasema sababu za kiuchumi, teknolojia na kijamii. Sababu za kiuchumi ni kwamba siasa huwa ina siasa jinsi zilivyo katika jinsi watu tulivyozoea sasa, mazoea na zile tafsiri. Kijana anaona kwamba nikishiriki kwenye siasa kwanza ninacheza nipata potea, ni riski kwa sababu nakupata na kukosa. Sasa na ili ushiriki lazima utumie pesa. Sasa hapo ndipo panakuwa pagumu, na vijana kiuchumi hawana pesa. Wengi hawana pesa. Kusema sasa imetosha niweze kufanya kampeni ili niweze kuhakikisha kwamba ninashinda.
Yeah. Ndio.
Na kampeni ni gharama. Lakini la pili kwenye masuala ya kiuchumi ni kwamba kijana anakimbizana na muda, na tunavyojua rasilimali muda ni kitu muhimu sana.
Sasa kijana anakimbizana na rasilimali muda, kwa hiyo unakuta yuko huku na kule na huku akitafuta pesa za chapchap.
Ndio. Ndio.
Wakati kwenye masuala ya siasa ni kwamba una ile gharama za uwekezaji kwenye siasa zinachukua muda, ili mpaka watu wakuone, wakutambue, wajue ni mwenzao, lazima uwekezaji wake ni mrefu. Huwezi tu kutoka ghafla pap ukaja ukasema unaingia kwenye siasa alafu unatoboa kwa lugha ya vijana. Kwa hiyo uwekezaji wake ni mrefu. Kwa hiyo kijana anaona bora nikaekeze kwenye biashara nyingine ya kuuza vitu mbalimbali au kilimo au nini, au hata kuagiza vitu China kuliko kuwekeza kwenye siasa.
Kwenye siasa.
Lakini lingine linakuja sasa kwenye masuala ya teknolojia. Bado mifumo ambayo inatumika kwenye siasa ni mifumo ya kizamani sana. Na kijana sasa hivi hao wanawaita Gen Z wenyewe wako mbali sana kwenye teknolojia. Kwa mfano, ndugu mtangazaji, ukiangalia namna ya daftari la kupiga kura, daftari la kupiga kura linasajiliwa sehemu fulani, wakati na huyu mpiga kura unakuta sasa kwenye hizi nchi nyingi za Kiafrika anatakiwa akapige kura pale pale, wakati kijana ni mobile, anatafuta pesa, ana move, anatafuta pesa.
Ndio. Ndio, ndio. Yes, ana move from one place. Yeah.
Haiwezekani kijana yuko Ngudu au Malampaka, unamwambia bana, sasa imeshafika tarehe 25 labda Oktoba ni siku ya kupiga kura, alafu wewe unamwambia aende akapige kura nani, aje apige kura labda Dar es Salaam, kwa sababu alijiandikisha Dar es Salaam.
Hapo amepata dili lake. Ndio.
Nakwambia mimi Dar es Salaam nikafanya nini sasa hivi Dar es Salaam, wakati mimi dili yangu sasa hivi nitakiwa nielekee Njombe. Umeona? Kwa hiyo tukiweza kujua kuendana na teknolojia, tutamfanya pia kuweza na huyu kijana kumuinvolve kwenye haya masuala ya siasa.
Ndio. Ndio.
Lakini lingine ni masuala pia ya kijamii. Jamii pia inapenda kwamba kuna wazazi, mzazi anamwambia mtoto wake, nisikuone kama mimi nimekuzaa wewe, umekaa tumboni mwangu miezi 9, nikuone unashiriki kwenye masuala ya siasa, kwa sababu anaona kama ni riski, anaona kwamba anaweza kupoteza pesa, anaweza
Kushiriki siasa, mchezo mchafu. Ndio. Poteza maisha.
kupoteza mambo. Hapana, mimi siko kwenye maisha, lakini nataka kusema kwamba anaweza kupoteza vitu vingi, ni riski.
Yeah.
Kwa hiyo katika kuona hiyo riski, ana kijana unakuta anapenda kukwepa, sababu lazima utii wazazi.
Ndio.
Umeona, na mzazi na vijana wamekuwa katika imani. Na imani ya amri ya 4 inasema tii wazazi wako ili siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Mungu wako.
Lakini katika imani pia tunaambiwa kwamba tuwatii wazazi katika masuala mazuri.
Kwa hiyo lazima watii.
Na ningependa kuongezea swali kwamba hawa vijana ndio wazee wa baadaye. Wazee ndio wameshikilia madaraka haya kwa sasa hivi. Kama vijana hawashiriki masuala ya uongozi au masuala ya siasa hivi sasa, huko baadaye itakuwaje?
Baadaye hali itakuwa ni ngumu, na ndio maana kwamba sasa hivi wito ambao naweza kutoa mimi binafsi yangu kama Mashayo ni kwamba wadau wote ambao wanahusika na kutengeneza hii miundombinu ya siasa wajikite kwenye kuangalia namna gani tunaweza tukatoka tukaingia kwenye mfumo wa kidigitali hata wa kupiga kura, wa mfumo wa kidigitali wa kuandikisha watu kwenye madaftari ya kupiga kura, na ifike mahali maadamu tu wewe ni Mtanzania una uwezo wa kupiga kura ukiwa nchi yoyote na sehemu yoyote duniani.
Kuandikisha wapiga kura.
Unajulikana mimi ni Mtanzania na kitambulisho changu cha uraia na passport yangu ninayo. Siku ya kupiga kura imefika, nikiwa popote, nikiwa Australia nitapiga, nikiwa Ujerumani nitapiga, nikiwa Singida, nikiwa Meru nitapiga kura. Ikifika hiyo level, kwa kweli vijana naamini
Watashiriki.
watashiriki tena sana tena sana, lakini hatuwezi kukimbilia huko, basi tuanze hata kidogo kidogo. Na nikiangalia naona jitihada kweli zimeanza. Kwa mfano sasa hivi kwenye Chama cha Mapinduzi tayari kuna of course na vyama vingine nimeona hata nimesikia hata Chadema wameanza kuwa na mifumo ya kusajili wanachama.
Yeah. Wana mifumo yao ya kidijitali ya kusajili wanachama wao. Ndio.
Kwa hiyo tunaanza taratibu, naamini huko mbele tunaposema itafika sasa mahali itakuwa ni digitized.
Ndio. Lakini upi wito wako sasa kwa vijana kama vijana wao kama wao, kwa sababu ndio hali ni ngumu. Vijana wajitahidi vipi kuhakikisha kwamba wao wanashiriki zaidi katika siasa?
Vijana kwanza wajitahidi kupata elimu ya kiraia na kuitafuta, kwa sababu zipo, kwa elimu zipo, wajitahidi kupata, lakini pia na wadau wa elimu ambao wako moja kwa moja wenye mamlaka makubwa wajitahidi kuwekeza kwenye hii mifumo ya kufundisha watu mambo ya uraia tangia wakiwa wadogo mashuleni.
Ndio.
Ili mimi nasema waanzie, kwa sababu siasa karibia ni kila mahali. Kwa hiyo nasema wangeanzia hata kuwafundisha watoto katika elimu ya awali kabisa ya kindergarten.
Ndio.
Wafundishe mtoto anaanza kuelewa siasa ni nini, anajua uzalendo wa nchi yake, anapenda nchi yake. Najua mimi nimesafiri nchi mbalimbali.
Ndio.
Ukienda mfano unakutana na mtoto wa Kichina, ni mzalendo kweli kweli, anaijua China, anaielewa. Umeona? Hata ukienda Marekani unakuta kijana mdogo lakini ana nyumbani kwake, chumbani kwake kwenye room ya mwanafunzi, ameweka bendera ya nchi yake. Anapenda. Kwa hiyo uzalendo, elimu ya uzalendo ianze kufundishwa mapema, elimu ya uraia, watu wa wazalendo, na wakipenda, ukiipenda nchi yako
Yeah.
utakubali kushiriki na utatumikia nchi yako vyema zaidi.
Kushiriki katika kuitumikia.
Lakini pia definition ya kijana ni muhimu sasa, ni wakati sasa ifahamike kwa uwazi kabisa na iwe universal, ili kijana wa Bukoba na kijana wa Nzega au kijana alioko sehemu nyingine, wote kijana
Kwa Tanzania kijana anaanzia miaka 15 hapa mpaka miaka 35 pale.
Mimi nachotaka kusema ndugu mtangazaji, wewe una definition yako na mimi nina definition yangu.
Ni kijana pia. Ndio.
Umeona, wewe unaweza ukasema kuanzia 15 mpaka 30, mimi nitakwambia 18 mpaka 35.
Ndio.
Lakini kuna mwingine atakwambia hapana, kijana anaenda mpaka miaka 55, mwingine atakwambia kijana ni mtazamo wake.
Kuna mwingine atakwambia kijana ni akili, mindset.
Sasa lazima definition ya kijana kisheria ipo, lakini hata kijamii pia ifahamike.
Ndio.
Na haya mashirika, hizi mashirika ya serikali, yasiyo ya serikali, pia na yenyewe yawe na definition, kwa sababu kuna definition iliyoandikwa kwenye sheria, lakini pia kuna ule mtazamo kwamba sasa hivi kijana ni nani. Nadhani wewe mwenyewe utakuwa ni shuhuda, umeshawahi kuona mtu kabisa ni mzee ana miaka yake 50, 60, wanamuita kijana.
Ndio, ndio. Wanamuita mzee kijana. Hii itatusaidiaje kumtambua kijana?
Umeona? Sasa ni vizuri kijana akitambua, akishatambulika na akajitambua, ina maana hata nafasi yao ya kugombea nafasi mbalimbali itakuwepo. Kama nafasi hii imeandikwa hii nafasi ya kijana, wewe mtu ambaye umeshavuka ule umri wa kijana unagombaniaje? Ina maana sasa ile itakuwa nafasi imebakia kwa kijana.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kama kijana hajagombania hiyo nafasi haipo. Sijui umeona, mfano ikiitwa nafasi ya mwanamke, Bwana Saidi, unaweza kugombania?
Hapana.
Kwa hiyo ijulikane hivyo hivyo.
Ndio.
Lakini naona hata kwenye wakati mwingine hata kwenye hivi vyama vya wafanyakazi ambapo sisi tupo, mimi ni mfanyakazi, tunaona nafasi ya kijana amechukua mtu ambaye sio kijana kwa sababu kijana hajatokea kugombea.
Ndio. Ndio, ndio.
Unaona nafasi ya mlemavu amechukua mtu ambaye sio mlemavu kwa sababu mlemavu hajatokea kugombea.
Mlemavu. Kugombea.
Sijui unanielewa vizuri? Sasa lazima ifike mahali tuwe strict kabisa, tuseme kwamba nafasi ya kijana hawezi kuchukua mtu ambaye sio kijana, kama jinsi ambavyo nafasi ya mwanamke hawezi kuchukua mwanaume.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Ikishafika hapo basi itawalazimisha lazima kijana atashiriki.
Yeah.
Na elimu ya kiraia ikatolewa, basi mambo yataenda sawa sawa.
Ndio, ndio.
Ndio.
Sasa turudi katika jambo moja ambalo nafikiri kupitia uchaguzi wa Unleashed hii tulitaka tuzungumzie vijana zaidi, na nashukuru sana kwa kila ambacho wamekisema kuhusu vijana. Naamini kwamba vijana elimu imewafikia. Na kuna jambo moja ambalo liko hivi sasa Tanzania. Tunaona kwamba baadhi ya vyama vimejitoa kugombea na watu fulani katika vyama fulani wanahama kutoka chama kimoja kwenda chama kingine, na wakifika katika vile vyama wanataka kugombea pia. Wewe hili unalitazamaje?
Mtangazaji, mimi ninachotaka kusema ni kwamba awali ya yote ni unavyosema vyama, sijui unamaanisha vyama gani?
Vyama vya siasa.
Kwa mfano vyama vya siasa, kwamba kuna watu wana
Nazungumzia CCM, Chadema, ACT Wazalendo, Chaumma.
sasa hapo nimekuelewa. Sasa nimekuelewa kwa sababu mimi unapozungumzia vyama na mimi nakuwa nawaza Nimejikita zaidi kwenye vyama vya wafanyakazi, kwa hiyo nakuwa nawaza vyama vya wafanyakazi na vyama ni neno pana.
Ndio, ndio. Ndio. Vya wafanyakazi. Alright. Ndio.
Sasa na nitakujibu kwa muktadha ule ule wa vyama vya wafanyakazi, na wewe utabadilisha sasa fikra zako kwa kupata jibu kwa kule unapopataka.
Ndio.
Mimi nitakwambia kwamba mtu anayehama anatakiwa aangaliwe kwa umakini mkubwa, umakini wa hali ya juu, kwa sababu unahama kwa sababu gani? Wale wanaokupokea lazima wakupokee kwa umakini, tena umakini mkubwa sana, hususan pale ambapo unapokelewa alafu unataka kugombea nafasi ya juu. Kwa nini uhamie alafu ugombee? Na maana ukihamia kwetu kwenye chama chetu alafu unataka ugombee nafasi ya juu, ina maana uliotukuta sisi umetuona hamnazo, hatuna uwezo, kwamba wewe umetoka kwenye chama chako umekuja chetu alafu unataka ugombee nafasi ya juu, kama sisi huko hatutoshi. Sasa wewe ndio umetoka huko unatosha. Hujui miiko yetu, hujui tunakulaje, hujui tunaliaje, hujui wakati gani tulilia. Na wakati tunalia haukuwa na sisi, ulikuwa unatubeza kwa sababu ulikuwa kwenye chama cha pinzani unatubeza.
Ndio. Ndio.
Sasa umetoka kwenye pinzani umekuja kwetu, alafu unataka utuongoze wakati ulikuwa unapeje, unatubeza.
Ndio.
Kwa hiyo vitu lazima tuviangalie kwa umakini.
Ndio, ndio.
Au wakati mwingine mwanachama amejiunga leo, umekaa kwa mfano kwenye taasisi, umeajiriwa kwenye taasisi, ushakaa pale miaka 10, hujai kujiunga na chama, alafu unajiunga mwaka huu, mwakani unataka ugombanie chama kwenye uwe kiongozi wa wafanyakazi wa taasisi yako. Sisi tutakuchagua, tutakuona wewe lazima una shida. Sisi tukikuchagua pia sisi tutakuwa tuna shida, kwa sababu wewe hutujui, na Waswahili wanasema zimu likujualo alikuli ukakwisha.
Ndio, ndio.
Sasa kama ni bora tumchague yule ambaye zimu ambayo tunalijua na lenyewe linatujua, hata likikaa pale likitufanyia likituchezea shere halitaua chama chetu, kwa sababu bado ndani ya moyo wake atakuwa anapenda hiki chama.
Ndio. Ndio, ndio.
Umeona tofauti tu, wewe umejiunga leo, kesho umegombea, hutujui. Hata ukitaka kutumaliza utatumaliza tu.
Nafikiri ya nafikiri na
Umeona? Kwa hiyo watu wa namna hiyo lazima waangaliwe kwa jicho la pili. Ila kama anataka kujiunga kwenye chama chetu, katoka kwenye chake kaja cha kwetu, akae atulie angalau miaka 3, ajifunze mila zetu na desturi zetu, ajue kanuni zetu za fedha, kanuni zetu za maadili, ajue utaratibu wetu, ajue katiba yetu vizuri, ajue wazee wetu na waheshimu.
nafikiri ndio.
Lakini kama umetoka huko kwako hujaheshimu wazee wako, utakujaje kuheshimu wa kwetu? Hujaheshimu demokrasia ya chama chako, hujaheshimu kanuni zake, utakujaje kuheshimu za kwetu alafu ghafla uwe kiongozi wetu?
Ndio.
Kwa hiyo kaa kwanza kwetu, tulia angalau miaka 2 3, ndipo ufanyaje, ugombee.
Ndio, ndio.
Umeona? Hivyo ndivyo tunapaswa kuenenda, lakini sio unatoka tu huko leo papa unagombea.
Ndio. Lakini Bwana Mashayo, kutokana na hali hiyo ya kutaka watu wawepo katika chama kwa muda mrefu, huoni kama ndio chanzo cha kuwanyima vijana nafasi?
Hapana, haiwezekani.
Kwa sababu wao wanajiunga katika wakati ambao wanakuta watu wapo katika chama kwa muda mrefu. Nyie katika vyama vyenu vya wafanyakazi mnawasapoti vipi vijana ambao ndo wanajiunga katika vyama vyenu ili na wao waweze kutumikia kama viongozi kwenye vyama pia?
Sisi tunaruhusu kugombea, lakini ni busara kwa vijana.
Vijana nazungumzia.
Vijana wote wanaruhusiwa na nafasi ya kijana. Kama chama ambacho niko mimi chama changu ni cha taasisi ya elimu ya juu, kiko wazi, kinaruhusu na kina nafasi ya kwa ajili ya kijana. Umeona bana, na kijana sisi tunamjua ni kati, tumedefine vizuri, ni kati ya, unajua sisi ni chama ni wasomi, wamedefine vizuri, ni kati ya umri wa miaka 18 mpaka 35.
Okay.
Anaingia, atagombea nafasi yake na atapata, ni haki yake. Lakini pili, huyu kijana ambaye amejiunga leo, si ndivyo?
Ndio.
Na amekuta na wenzake wako pale, si anatakiwa ajifunze kidogo kwanza?
Ndio, ndio.
Kwani chama cha wafanyakazi kimeanza jana? Sikipo? Kaa hapo basi hata miezi 6, 7, mwaka mmoja au miwili, jifunze.
Ndio.
Sasa ukishajifunza, ukija kugombea nafasi ya juu utakuwa na kitu cha kufanya. Sasa wewe hata kwa wakati tunatengeneza mpango mkakati haukuwepo. Huo mpango mkakati hata hujui una rangi gani. Katiba yetu yenyewe hujui na rangi gani. Sisi tutakupaje nafasi ya mwenyekiti wa taifa au mwenyekiti wa hata watawi?
Ndio. Sawa sawa.
Tutakupaje? Hutujui. Umejiunga leo.
Naam.
Ndio tunasema tunaheshimu vijana na tunapenda vijana kweli wawe. Na hata mimi nimekuwa ni kijana.
Ndio.
Umeona? Lakini sasa basi jua kwanza.
Jua kwanza, kaa hata mwaka mmoja miwili, mwisho mitatu, jua, alafu gombea nafasi za juu.
Yeah. Good. Now, Bwana Mashayo, sasa ningekuomba sasa ukae hivi straight, na ningependa tuweze kumalizia kwa kifupi sana au kwa kile ambacho uko nacho katika haya yote tuliozungumza. Upi wito wako kwa vijana katika ushiriki wao kwenye masuala mazima ya siasa na uongozi ukitazama mbele pale?
Mimi wito wangu kwa vijana ni kwamba kijana anapaswa ajitambue kwamba yeye ni raia halali kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kama yuko kwenye chama chochote, iwe ni cha wafanyakazi, basi ajue nafasi yake, asome katiba yake, aelewe, asome kanuni na maadili, kanuni mbalimbali zilizoko, aelewe nafasi yake na asome hata na kanuni za uchaguzi, basi ashiriki. Lakini pili, tunaposema ushiriki kwenye siasa, ushiriki kwanza kabisa ni kuwa mwanachama wa chama fulani. Ukishakuwa mwanachama wa chama fulani, ule tayari kuna wajibu wa mwanachama na kuna wajibu wa kiongozi. Kwa hiyo kushiriki sio lazima uwe kiongozi, hata kuwa mwanachama tayari umeanza kushiriki. Lakini unapotaka kuwa kiongozi, basi jitahidi ujue zaidi ya wale ambao unataka kuwaongoza ili waweze kuwaongoza kwa uweledi zaidi.
Naam.
Mimi ni hayo tu, lakini pia nasema kwamba elimu inatafutwa, unatakiwa ukae uitafute, tena uitafute kwa bidii ili uweze kuelewa. Na ukishakuwa na maarifa fulani na taarifa fulani, basi utakuwa na nguvu na utaweza kufanya kile ambacho unastahili kukifanya na kwa kufuata taratibu bila kuharibu kile ambacho umekikuta.
Asante sana Bwana Mashayo. Huwa ni ndugu yangu Mashayo, Bwana Edwin Mashayo ambaye ni mwandamizi katika masuala ya elimu za kiraia. Nadhani ametuelimisha vizuri sana katika episodi hii ya 13 ya Uchaguzi Unleashed. Nami sina la kuongezea na tia nanga. Langu jina ni Said Ramadhani. Tafadhali usiache kusubscribe, like na comment. The Walking Bridge.